Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kufanya show kwa watoto vijana vijana na kufanya show na watu wazima kama vile, unajua wakubwa kama vile, ugumu hasa unakuwa wapi?
Well, it's a different vibe kwa sababu ukiwa unafanya na vijana wenzako tena unajua uhuni unakuwa mwingi na vitu kama hivyo, mnaenjoy, lakini ukiwa unafanya show mbele ya serikali nzima, kwa sababu unapozungumzia bunge unazungumzia serikali nzima, wabunge, si mawaziri wako pale. Kikweli kuna kama vitu mwenyewe tu, sio wanakuwekea limitation, lakini mwenyewe tu unakuwa kama unajilimit kwamba huwezi kuongea zile kauli za ukiwa majukwaa yetu tena. So unakuwa hapa mheshimiwa atanichukuliaje, mheshimiwa waziri mkuu atanichukuliaje, vitu kama hivyo. So but nime experience kitu kipya, it's different vibe for me, I just feeling good.
Ni moja media ambayo imekuwa ikienda na wewe moja kwa moja kila show ambayo unakuwa unaenda, tunakuwa nyuma yako. Na zamani Harmonize tulikuwa tunaona lazima kuna viongozi ambao tulikuwa tunawazoea wanakuwepo katika show zako, ila sasa hivi wale viongozi hatuwaoni. Inakuwaje? Umekuwa na ndio maana umeamua kufanya hivi ambavyo unafanya ama inakuwaje?
Sio mimi nimekuwa, WCB Wasafi Record Label imekuwa. So inavyokuwa WCB Wasafi Record Label kunakuwa na viongozi pia wanaongezeka. So hawezi tu kuwa Babu Tale kila siku, hawezi kuwa Mkubwa Fella kila siku, na watu wengine pia wanaongezeka. As you can see, akina Chopa, akina German, ona Beauty, so vitu kama hivyo. So sio mimi nakuwa, no, Record Label inakuwa.
Okay.
Yeah.
Tumefuatilia YouTube channel yako ina subscribers kama 900,000 hivi na sabini na kitu huko, wengi sana unajua. Na pia tunaona kuna baadhi ya collab unakuwa unaziweka pia katika page yako na nini, lakini hii collab ya Queen Darleen hatujaiona katika page yako, inakuwaje?
Well, I think ni makubaliano tu au terms za management. Nadhani hiyo ni swala management issue. Mimi si kuzungumzia sana, mimi sio nalo sana. So terms za kibiashara au management ndo wanafanya.
Okay.
Yeah.
Unafuatilia mziki wa Vanessa Mdee?
For sure, for sure. I'm a fan of Vanessa and mi napenda, mi nasikiza sana. Yaani mimi hamna nyimbo ambayo Bongo Flava inatoka mpya sijaisikia. Naisikiliza kwa sababu naamini katika kusikiliza najifunza vitu vingi na napata vitu vipya kila siku.
Okay.
Yeah.
Tumeona pia naweza kusema kwamba amejirekodi kama ambavyo mashabiki wengine wanajirekodi ngoma yako mpya na kuweza kushare katika mtandao wa Instagram. Pia bila shaka utakuwa umeona Vanessa Mdee.
Leo?
Hapana.
Eh.
So leo kama siku mbili hivi nyuma amejirekodi akaweka katika Insta story yake. Au kuona kutokana na ubizi wako?
No, sio busy, unajua, sio kila muda unakuwa una nini, unakuwa unaangalia on Instagram, but I love Vanessa and she's good and ana moyo mzuri, support na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
La mwisho labda la kumalizia malizia, tunataka pia uthibitishe kupitia Dizzim ya kwamba yes na Global na Rick Media ya kwamba album ambayo utaitoa pale ulisema kutakuwa na kina Wizkid na wengine wengi.
Na Global na Rick Media pia. Rick Media pia. Yeah.
Leo sasa hivi pia tunaomba uthibitishe hilo.
Sijamesha Wizkid, labda umenisikia vibaya.
Kulikuwa na kelele sana pale.
Jidena.
Nilichozungumza ni kwamba my album naita Bongo to Lagos. The point Bongo to Lagos ni connect East Africa and West Africa. That's what I'm trying to do.
Ndio.
So I'm going to have more West African artists and more East African artists. So kutakuwa na Bongo Flava, lakini pia Nigerians, West Africa, lakini pia tutagusa Jamaica na America kidogo there. All point is to connect music, to connect the vibe, East African vibe and West Africa vibe. That's what we call Bongo to Lagos. So I believe kutakuwa na wasanii tofauti tofauti, inakaribia kuisha. Zile kumesha wasanii watakao kuwepo, kuna wengine ambao ni wapo tayari, actually na wataja wengi wanakuwa wapo, lakini kuna wengine bado unaweka kama exclusive. Sasa ukiwataja wote siku ikifika wanakuwa kwa empty. So I believe it's going to be a big thing and tunatarajia uzinduzi wake utakuwa ni mkubwa sana, yani haijawahi kutokea East Africa.
Okay.
Yeah, I believe that.
Okay. Mpaka unachora tattoo, kitu kikiwa na ugumu kiasi gani ama kikiwa na furaha kiasi gani ama kikiwa vipi mpaka unaamua kuchora tattoo?
Well, tattoo it means difference kwangu mimi kwa sababu for me tattoo it's a memory. Yani mimi ukiona nafanya tattoo kwenye mwili wangu, so ni kitu au mtu ambao siwezi kumsahau and kitu ambacho siwezi kukisahau. My first tattoo ilikuwa ni sura ya Diamond.
Yeah.
Then after that, nikafanya, then I put it my mom because I love her. As you can see, then nikafanya Shadies. Lakini pia second baada ya hiyo nikafanya arts za muziki, nimefanya gitaa pamoja na Mic, lakini pia nikaandika Ayola. Ayola is my first song.
Kabisa.
So yani hata weje, yani hata uimbe nyimbo gani, but nyimbo ambayo imekuintroduce kwenye market huwezi kuiacha. Lakini pia nikafanya tena sura ya mama yangu kwenye shingo hapa.
Ndio.
Umeona? Lakini pia nikakichora kijiji ambacho nimezaliwa, Chitohori.
Wow.
Let me show you. Nikachora kijiji ambacho nimezaliwa, Chitohori.
Ah, okay.
Yeah, Chitohori.
Tunaona hapa.
But lakini pia ni hichi ni kijiji Chitohori ni mbuyu, as you can see misikiti. Hichi ni kijiji cha mimi nilipotoka, msikiti huu hapa. Lakini pia nikaandika Harmonize, lakini pia nikaandika hapa tarehe ambayo nilitoa Aiyola ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 8 2015, so nikaichora hiyo pia. Lakini pia my last tattoo nimeandika jina la mpenzi wangu Sara. Sara kwa sababu gani? Mimi tangu nimepata akili sijawahi kuwa katika mahusiano ikafika miaka 3. Me and Sarah right now we are 3 years old.
Wow. Nice.
So tuna miaka 3, lakini ni mwanamke ambaye she love me and she support me and I appreciate. Navyosema kusupport, ni mwanamke ambaye anifanya kuwa nikiamka asubuhi just feeling comfortable. Sijawahi kuona hata kimessage mtu anatuma na vitu, yani kama anazungumza na watu I don't know, but sijawahi kuona, ni sijawahi hata kuhisi kwamba labda kuna vitu anafanya different. So namheshimu, nampenda pia, lakini pia amekuwa na mimi sambamba. Kazi yetu ni ngumu sana, kazi yetu ni ngumu sana, lakini pia wanasichana wanakuwa ni wengi, sometimes namkosea na vitu kama hivyo. So lakini no matter what, but still yani yuko nyuma yangu, na sometimes tunakorofishana, unajua kawaida binadamu, lakini yani still anaonyesha kuwa bado mimi ananipenda na vitu kama hivyo. So nikaamua kuchora tattoo, hata kesho na kesho kutwa tusipokuwa wote itabaki kuwa ni memory, unajua ni kati ya watu ambao yani wali spend muda wao. Unajua miaka 3 sio kitu kidogo. Unajua sisi wa Afrika tuna kawaida ya kuchukulia poa, lakini kwa wenzetu mtu akispend miaka 3, yani miaka 3 ya umri wake ni mingi sana, so amerisk vitu vingi. Lakini pia huwezi kucompare Tanzania na anakotoka mpenzi wangu. Tanzania sio pabaya, lakini kwao ni pazuri zaidi. Lakini pia maisha anayoishi hapa na kwao anaishi maisha mazuri zaidi. Lakini she's just here because of me and she loved me, so I had to appreciate that. Ndio maana nikaamua nichore tattoo. Okay, hata siku nikiwa si hatupo pamoja, kwa sababu yani mapenzi yanachanua lakini pia yananyoka. So hata ikifika siku we are not together, but atabaki kuwa katika memory na history. Yeah.
Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi mnafanya vizuri Tanzania. Na ukiangalia unakaribia miaka 4 sasa hivi kwenye muziki. So far sasa hivi tunaona makampuni mengi sana kuamini, kitu ambacho wasanii wengi wanashindwa pia kukipata, kuamini kwa makampuni. Mpaka sasa hivi umekuja kupiga show ya CRDB, si ndio? So far kitu gani ambacho kimeongezeka kwa Harmonize unadhani?
Well, only thing I can say, because I think it's just because I work so hard and I just appreciate and respect everybody else. My team that work so hard, my management, pia we are strong, we're just pushing our music together, lakini pia tunajaribu kufanya mziki ambao unamfika kila mtu, yani inamaanisha mtu wa chini na mtu wa juu, lakini pia tumekuwa tuki give back to the community pia. So unaona kabisa kwa kampuni inavyokuita Harmonize, wanaamini kabisa kuwa wanamuita mtu ambaye ana join na jamii, lakini pia hata ile shilingi 5 unaitoa leo kwako, basi huenda shilingi 2 kesho kienda kwa watu wengine pia. I think hiyo ni sababu, lakini pia as I said, we work hard. Yeah.
Hongera sana kwanza kwa kuwa kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 3, ni kitu kikubwa pia kama umesema pia hivyo. Of course ni kitu kikubwa haswa ni star. Unadhani kwamba Sara kutojua Kiswahili inaweza kuwa ni sababu ambayo inafanya mapenzi yenu kudumu? Kwa sababu maybe yale maneno kwenye mitandao, maybe msanii huyu atasema au shabiki huyu atasema kitu fulani, huyu atasema kitu fulani, yeye hampati kwa sababu hajui Kiswahili. Kutojua kwake Kiswahili hakuchangii mapenzi yenu kudumu?
Sara anajua Kiswahili but hawezi kuzungumza, lakini anaweza kusoma na ukiongea pia anakuelewa, lakini kuzungumza hawezi kwa sababu Sara hajaja Tanzania kwenye miaka 3 tu. She was living in Zanzibar. She was there ana nyumba yeye na mama yake. So amekuwa Tanzania kama miaka 5 6. So she knows. So mi nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu ameamua. Unajua vitu vingine Mungu tu anaamua. Yeah, that's it.
Kauli ya Ben Pol ambayo alizungumza juzi Nikasema kwamba nikipata nafasi ya kukuuliza nitakuuliza. Alisema kwamba mmoja kati ya watu ambao waliingia DM kwa mpenzi wake ulikuwa ni wewe, si ndio? Alikutaja hivyo. Wewe kwako wewe binafsi ulikuwa ni masiala yale au ulikuwa ni nini?
Well, nafikiri mimi nizungumza kitu kimoja. Ben Pol is my brother and I love him so much. Nimeshiriki katika kazi yake pia. Why is the biggest song and I love him. He's just humble. Unajua mimi napenda the way he's humble and my role model too, kwa sababu mimi nimeanza kumsikia Ben Pol back in the days, the time that I was nobody. So nimeanza kumsikia siku nyingi, but inafika katika swala la mahusiano bwana, nakuwa na vitu vingi sana. And unajua mkiwa katika mahusiano kila mtu anatamani, inafika wakati kila mtu anatamani kumuonyesha mwenzie kwamba usinichukulie poa, right? Kwamba hata mtu fulani mie ashai kunitongozaga au hivyo. Kwa kuna vitu vingine vinaongelewa vinakuwa vya ukweli, vitu vingine vinakuwa ni vya uongo pia. So as gentlemen, ukisikia hivyo vitu, I think sio kitu kizuri kukivipeleka katika public. Unajua Ben Pol mimi tunaheshimiana, angeniambia tu bana bro, wife bana kaniambia hivi na hivi. Mimi nikamwambia no, no, that's not true. Hii ni ukweli, kuna hivi na hivi. Lakini mpaka zungumza kwenye media, before I was feeling so bad, lakini nikasema asi ni binadamu bana. Kwa sababu I believe I know mwanamke wa Ben Pol, mimi nimemfahamu kabla hajafahamiana na Ben Pol. And she knows me kabla hajamjua Ben Pol like 3 years ago. Yani kuna vitu nikivizungumza kwenye media vinaweza kuvunja hata mahusiano, but it's not good. So me I appreciate na naheshimu. Unajua watu wakiwa wapenzi mpaka wakifikia kuengageana, it's a big thing, you have to appreciate that. But so kutokana na hicho basi nikasema si binadamu bana, sometimes tunateleza. Lakini pia nikajua kabisa kwamba maybe shem letu kaamua kuzungumza hivyo, kumwambia bro, kumwasha bro kwamba usinichukulie poa, but mimi sio mpumbavu nione watu wapo katika mahusiano ni serious, alafu nianze tu kumtext mwanamke sio hivi na hivi. No, I can't do that. Mimi sijafikia kuwa stupid kiasi hicho. But the only thing I can say, I'm cool and sina kinyongo and unajua this is, naweza nikasema ni hivyo, si binadamu hatuwezi kuwa perfect. Yeah.
Natamani kujua kuhusiana kidogo tu na familia yako, umezaliwa wangapi na nini, kwa sababu ni kitu ambacho hatujawahi kusikia umeongea popote. Kwa hiyo familia mama na baba.
I like that. I like that. I'm planning to drop my next movie, my movie, my first movie. You Never Give Up. Sio itaelezea kila kitu. Humo ndo utamjua kuna dadangu, kuna baba yangu, kwa sababu ningeelezea vitu vyote ingekuwa ni movie tena, isingekuwa ni nyimbo. Yeah.
Swali langu lingine ni kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekifanya juzi. Anyway, ni kitu kizuri, lakini natamani kujua ilikuwa ni ndoto ya wazazi kumiliki gari, wewe ukawa unapambana kuitimiza, au ilikuwa ni ndoto yako wewe kuhakikisha kwamba mimi nikija kutoboa wazazi wangu nitawanunulia gari?
Well, my dad used to be a driver. Kwa sababu babangu na mamangu before hawajarudi Mtwara walikuwa wanaishi Dar es Salaam. So he used to be a driver and ameendesha, unajua hivi vikilikuu vile, alikuwa anamuendesha muhindi zamani. So maisha yakawa magumu sana, akawa anafundi cherehani, wakarudi kijijini. So akawa ananipa story, mimi nilikuwa naendesha gari hivi na hivi na hivi. Actually yeye hata mwenyewe hajawahi kufikiria kwamba ipo siku atamiliki gari yake. Hata mimi pia nilikuwa sifikiri kwamba ipo siku nitafika wakati eti ninunue gari yangu mimi, alafu nimfikirie kumnunulia gari yeye. Nilikuwa sitegemei. So nashukuru sana watu wote ambao wananisupport, ambao unaponisupport mimi unisupport mimi peke yangu, unakamilisha ndoto za watu wengine wengi sana. So sijawahi kufikiria, lakini nakumbuka mama yangu ananikumbushaga sana, ananiambia kwamba wakati niko mtoto, wakati wameachana na baba yangu, wakati niko mdogo, akaniambia mgongoni, wakati tunaenda kwa bibi yetu, mimi nikamwambia mama, akawa analia. Nikamwambia mama usilie, nitakujengea nyumba. Akanishusha. For jenga nyumba wewe ushakuwa mkubwa, basi tembea mwenyewe tukuone, sheria. So hiyo. Lakini baadaye akanionea huruma akanibeba hicho. Kwa nilimwahidi mama yangu kwamba nitamjengea nyumba zamani sana, sio gari. Lakini unajua hamna mtu ambaye hapendi gari. So babangu haijawahi hata kuwa ndoto yake, ameona tu vile. Unajua kibinadamu utakuwa una wish bana, kila mtu ana wish maisha mazuri. So nikafikiri, nikaona kabisa ni right time baba yangu na mama yangu kununulia usafiri. So nashukuru sana, bila mashabiki ambao wanisupport tusingefika hapo. Na mimi tuna safari ndefu sana ya kwenda, and it's just beginning. So mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport, mnakamilisha ndoto za watu wengine pia. Lakini pia kuongezea, Konde Gang is a big team, so unaponisupport mimi unasupport watu wengi pia, na kuna watu wengi ambao wana ndoto zao pia. Yeah, so utakuwa ni mmoja wa watu ambao unakamilisha ndoto za watu wengine pia. Yeah.
Alikiba juzi amesema kwamba haoni umuhimu wa kuwa na mabodyguard kwa sababu yeye analindwa na Mungu. Sasa wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao of course unaweza kuwa msanii wa kwanza kuwa na mabodyguard wengi. Hebu niambie Niambia contribution ya mabodyguard kwenye maisha yako. Au unaona wana umuhimu gani?
Wow, nitakujibu hilo lakini nisingependa iwe i compare kwa sababu eti Ali kasema mimi niseme, kwa sababu Ali pia hata wakiulizwa kuhusu Harmonize hapendi kuzungumzia, so huenda hapendi hata mimi pia nimzungumzie. Yes, mtu Ali. Well, bodyguard kwangu mimi I think labda nizungumze kitu kimoja. Mimi ni kijana lakini pia na mimi nimetoka katika mazingira ya shida sana. And lakini pia hata watu ambao wananizunguka na mimi nimetoka katika mazingira ya shida sana. Alafu mimi ninachoamini kuwa vijana tukiwa pamoja, tukiungana kwa pamoja tunatafuta riziki. Mfano, leo niko na Mudi mnyama mkali hapa. Mudi mnyama mkali ana watoto wawili nyumbani, ana mke. Lakini pia niko na Buda Mkaksi, Buda pia na familia yake, ana mke. Lakini pia niko na Don Chambo na bro hapo. Tambua wote wana familia zao. Hivi imagine wasingekuja leo Dodoma kwenye show, wakawa watu wako Dar es Salaam, familia zao zingekula nini? Zisingekula. Lakini leo wako hapa na mimi kabisa wakirudi kesho familia zinakula zinafurahi. So sio bodyguard, yani isichukuliwe kama bodyguard unakaa kama una show off. No. Vijana kwa vijana wenyewe kwa wenyewe tunapeana ajira, lakini kila mtu anakuwa na mtazamo wake jinsi ya kutafsiri. So ukiniuliza mimi nahisi kuwa ni sehemu ya vijana wenzangu kupata ajira pia. So unaona sisi wenyewe kwa wenyewe tunawezaje kushirikiana kwa pamoja na kupeana ajira. Sijafikia wakati wa kuajiri watu 100 au watu 50, lakini watu tulionao hakikisha kuwa wanapata risk. Kwa mfano CRDB leo mimi wakinilipa milioni 2, katika milioni 2 najua kabisa kwamba mnyama mkali nitampa laki, nitampa laki mbili, nitafanya nao pia familia zao zinaenda vizuri. So ukiniuliza mimi swala la bodyguard kuwa nao hata nikiwa nao 10, ninachoamini kuwa ni vijana kwa pamoja tunaweza kushirikiana na kutafuta riziki. So siwezi kuambia tu bwana twende, lazima tupeane vitendo. Wewe utakuwa assistant manager Mchopa, wewe DJ7 utakuwa DJ wangu official, wewe Mudi utakuwa bodyguard, wewe Jabu utakuwa videographer, Luda utakuwa photographer. So kwa pamoja tunatafuta riziki. That's the point.